Namba 22 na bauti namba 23. Hizi ni walkover. Ramadhani Juma ajiandae kuja kuchukua walkover yake, na bauti namba 23 Steven Ngila kutoka Green Warriors ajiandae kuja kuchukua walkover yake. Wasindikizaji tokeni pembezoni kwa ulingo. Raundi ya kwanza, bauti namba 20.
Angalia mwili huo.
Haya, mchezo umemalizika. Buti ya 20 kati ya Mohamed Makochi kutokea Bandi Koi upande wa red corner, lakini Hussein Chombe kutokea Mgulani JKT upande wa blue corner. Asante DJ. Ilikuwa ni buti ya 20, mchezo uzito wa kilo 57 iliyokutanisha miamba wawili kati ya Mohamed Makochi kutokea Bandi Koi upande wa red corner, lakini pia Hussein Chombe kutokea Mgulani JKT upande wa blue corner. Referee wa mchezo alikuwa ni Paul Pizzo. Kwa mantiki hiyo basi, majaji watatu kwa wawili, napenda kumtangaza kwenu mshindi ni upande wa red corner.
Raundi ya pili imemalizika.
Tatu na ya mwisho, buti nambari 28 yenye uzito wa kilo 60 imewakutanisha wababe wawili kutokea Ngamiani, Salmini Kasim yeye alikuwa upande wa red corner, lakini kutokea Band Koi Mbwana Juma yeye alikuwa ni upande wa blue corner. Referee wa mchezo huu ni Loga Damian. Tayari karatasi ya majibu tuko nayo na judges ni 3-2. Mshindi usiku wa leo ni upande wa red corner, Salmin Kasim. Ni mchezo wenye uzito wa kilo 57. Upande wa red corner kutokea Mkwakwani atapanda Rajabu Msolopa, lakini kutokea Chui Mordekai Swai atapanda upande wa blue corner. Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo. Haya, hiyo ni buti nambari 26. Mkwakwani anaitwa Rajabu Msolopa upande wa red corner. Chui ni Mordekai Swai yuko upande wa blue corner. Mchezo wa uzito wa kilo 57.
Bauti namba 26.
Raundi ya kwanza imemalizika. Round 2.
Swai, right silale hiyo. Mdanganye muwashe right, mdanganye muwashe. Ukimaliza unatoka usilale. Right. Twende, twende mbele.
Rudia tena Swai. Anza tena hivyo hivyo, asianze. Asichomoe ngumi. Anza Swai. Anza Swai. Swai mguu, mguu. Swai mweke ndani. Mguu. Mweke ndani mguu, Swai mguu.
Raundi ya tatu na ya mwisho.
Swai, akili. Akili Swai.